Bali mimi nilishuhudia ikhwa katika simu wameweka haya mitandao hii kwenye masala status hao. Nilishuhudia kuna akhi mmoja kaeka, kuna mtu kapigwa mawe kapasuliwa kichwa. Kapasuliwa kichwa pia akachomwa moto, mtu akachomwa moto. Hebu tazama. Kwanza ni hukumu gani ambayo sheria imetaka sisi tumpige mtu mawe? Huyu ni mzinifu ambaye yupo katika ndoa mpaka tumpige mawe? Na kama ni kumpiga mawe, sisi ndiyo wenye mamlaka hayo. Na pia kuadhibu na moto, ipi hukumu yake? La yuadhibu bin nari illa rabbun nar. Rabbun nar haadhibu na haifai adhibu kupitia moto isipokuwa aliyeumba moto, na ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa leo tena ukitazama kilichopelekea yote hayo ni itikadi gani? Ya uongo. Sasa wewe hebu vuta picha yule mtu aliyechoma moto kapona kweli? Hajapona, bali maal asaf kuna mtu ilikuwa ni mkazi wa Dar es Salaam, alikwenda zake, mwalimu alikwenda zake Pemba kutembea, akafika sehemu wanavyosema yaitwa Madenjani. Madenjani kwa wale ambao washawahi kwenda Pemba nadhani wanaifahamu hiyo sehemu au wanaisikia Madenjani. Hii sehemu kasimama, yakatokea aliyotokea, akatuhumiwa kwamba kamuibia mtu sehemu za siri, wakampiga mpaka wakamuua. Inakuja kutazamwa yule aliyesema kaibiwa, kapimwa sehemu zake za siri zipo, lakini mtu kashakufa. Kuna faida gani? Angalia madhara kukosa tauhidi. Yani hivi kweli kama una tauhidi ya kweli, yani ushikwe bega uume uondoke bega. Maal asaf mabalaa sasa ukatokea wanaojitia ujuaji sasa. Nadhani afahamika Dr. Sule na kila mtu amfahamu Dr. Sule bwana naye kaleta kali. Anaongea kwanza kwenye ile video yaonesha kwamba yeye au ile sauti kwamba hana uhakika wa hili jambo kwamba lipo ama halipo. Yote ni madhara ya ushirikina haya, madhara ya ushirikina na kukosa tauhidi. Asema kwamba pamoja na hivyo alivyoongea yeye, kisha akasema kwamba mtu akiwa anataka arejeshe uume wake ulioibiwa achukue jivu na chumvi. Yani jivu na chumvi. Yani ikiwa umevaa suruali, pengine kijana wale kavaa jinzi, bukta, yani mavazi haya yasiweze kuulinda uume kwa kushikwa bega tu ukaondoka. Jivu na chumvi liweze kuulinda kweli au liurejeshe? Itikadi za batil, lakini zote ni kwa sababu ya nini? Kukosa tauhidi. Wamedhurika watu wengi sana. Leo watu hawafikii kuozeshana baadhi yao mpaka wakarogane au wakaroge kwanza, au wengine mpaka wabadilishe majina, kwa sababu wewe waitwa Ali au Ali na unayemuoa anaitwa Aisha, A na A haziendani, kwa lazima tubadilishe jina. Sasa washangaa uliyemchumbia aitwa mfano Fatima, siku ya ndoa waona waambiwa tunakuozesha Mwajuma. Ah, Mwajuma, mbona mimi sikumchumbia Mwajuma jamani? Kumbe ndio yule yule kabadilishwa jina, kwa sababu washaenda kwenye itikadi za kishirikina kwamba majina hayaendani. Watu wamefikisha hapa na bado wanaenda, bado itikadi zinaendelea. Hivi leo hebu nyinyi tazameni, wakuta mtu aoa aambiwa wewe ili ndoa yako idumu, angalia, ili ndoa yako idumu. Na kuna changamoto kwamba ndoa yako kwa mujibu wa ilivyo hali baina ya jina lako na unayemuoa huwa haitodumu. Ili idumu sasa ile ndoa iibe. Wewe ndio unaenda kuoa lakini unaambiwa uibe. Waibaje ndoa? Mmekubaliana muoe saa 12 za jioni, pigeni simu saa 7 kwamba kivyovyote tuoe saa 8. Kwa hiyo unaiba ndoa. Yote ya nini? Itikadi za kishirikina. Bali pia afikia hatua kwamba ili wewe pengine bwana harusi ambiwa, ili wewe ndoa yako idumu, ukipanda gari au ukivaa joho ligeuze kinyume nyume, au ukienda kuoa uende peku. Sasa washangaa bwana harusi alivyopendeza vyote hivi, lakini mbona hana viatu? Kumbe kaambiwa na nani? Si kama hana uwezo, yani awezeje kununua joho pengine 150,000, kanzu pengine 70,000, huku ana kofia pengine 200,000, kofia 200,000, ashinde viatu jamani. Unashangaa imekuwaje kuwaje, kumbe kaambiwa huko.
Unavurugwa, yani huna amani, huna amani kabisa. Lakini hebu tazama namna watu walivyokosa tauhidi. Tujalie kwamba ndo ni kweli hilo jambo lipo. Kwani sisi Uislamu ulitufundishaje? Umetufundisha kwamba tushikamane na kuchukua asbabu za kutuepusha na mabaya, lakini tujue kwamba hakuna litakalotufikia isipokuwa ambalo Allah kapanga. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, sema uambie halitusibu sisi isipokuwa ambalo Allah ametuandikia. Pia hapo hapo tumeamrishwa wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Na yote ni katika mambo ambayo ni ya tauhidi. Sasa leo yatokea jambo dogo tu ndio waamini, kama alivyosema Allah, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, na hawamwamini wengi katika watu kumwamini Allah isipokuwa wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia sasa madhara yake. Yaani sasa hivi tuongea kwa ile jambo la uvumi wa juzi tu, kuna watu washauawa tayari, kuna watu wameuliwa kwa sababu ya itikadi tu ya kishirikina. Hebu tazama yani madhara yake. Pengine unaweza ukaliona dogo, hebu vuta picha kwamba aliyeuawa ni mtu wako wa karibu, alafu huyo aliyesababisha auawe yeye kasababisha hayo kwa sababu itikadi yake ya kishirikina, kwa kukosa tauhid. Hebu tazama, wamua Muislamu. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba kuondoka ulimwengu wote au kuvunjwa Al-Kaaba ni jambo dogo kuliko kuua nafsi ya muumini. Jambo dogo hilo yani. Leo wamuua mtu tena kwa sababu ya itikadi ya kishirikina. Waua mtu au wasababisha mtu mpaka anauawa. Ukatazama kwamba watu wamempiga mawe mtu yani hana hatia yoyote, wamemdhulumu. Na Allah akasema min ajli dhalika katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jamia. Angalia Allah alivyotaja, atakayeiua nafsi pasi na nafsi, kwa maana aliyeua akauawa, au mtu akafanya ufisadi katika ardhi, huyu ni kana kwamba ameua watu wote. Huwa mtu pasi na haki, yani si jambo la sawa. Pia vile vile aya ambayo nimalizie, Allah anasema waman yaqtul mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu adhaban adhima. Allah anasema na yeyote atakayemuua muumini mutaammidan, kwa makusudi, kama huyu hajaibiwa uume, kamsingizia mwenzake akauawa pasi na haki, au huyo mzee naye akakosa kuuawa. Maana bila shaka kwa sababu ni mzee hapo alitakuwa jasho la mtoka, jua hapa nikiumba na uawa. Yeye mwenyewe anasema kwamba ningelikuwa marehemu, anasema mzee, ningelikuwa marehemu kwa maana ningelikuwa nishauawa. Atakayefanya hivi kwa dhulma, yani mutaammidan, Allah anasema fajazauhu jahannam, malipo yake mtu huyo ni jahannam, khalidan fiha, atakaa humo milele endapo ataihalalisha hiyo dhambi ya kuua au akafa na dhambi nyingine katika mambo ya ukafiri. Wa ghadiba Allahu alayhi, adhabu nyingine, na Allah mtu huyu atamkasirikia yeye, walaanahu, na atamlaani, wa a'adda lahu adhaban adhima, na ata nini, amemwandalia yeye mtu huyu adhabu iliyokuwa kubwa. Bali tazama kisa cha Usama ibn Zaid, moja kati ya vita, yani alikuwa anapigana anapigana, akamuona kafiri mmoja katika makafiri akiwa anawaua Waislamu sana, kisha akabahatika huyu kafiri akamwelekea yeye. Utazame hichi kisa ili uone madhara ya kuua mtu Muislamu. Huyu mtu alipomwelekea Usama ibn Zaid, Usama ibn Zaid akamnyoshia upanga amuue. Hapo hapo mtu huyu akasema la ilaha illa Allah, kwa maana akashuhudia, akatoa shahada, akamuua. Tazama, kisha baada ya hapo akamuua yeye. Aliona kwamba huyu mtu kahofia upanga asije akafa, analisema hili kwamba anatafuta asife, kwa sababu wao wenyewe walikuwa wanajua kwamba Muislamu hatakiwi kumuua aliyesema la ilaha illa Allah, walikuwa wanajua wenyewe. Sasa hapo sasa ili jambo likamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Usama ibn Zaid kamuua mtu na huyu mtu alisema la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema kila mara, aqataltahu ba'da an qala la ilaha illa Allah, Hivi umemuua na baada ya kwamba akasema la ilaha illa Allah, akasema kwamba nilikuwa naona kwamba akasema vile kwa sababu anahofia kufa. Mtume akasema hal shaqaqta qalbahu, je, uliupasua moyo wake ukaona kwamba huyu mtu ni kafiri? Usama ibn Zaid anasema natamani lau kwamba siku ile ningelikuwa si Muislamu, nislimu baada ya ile tukio. Sema nilitamani hiyo hivyo, kumuua mtu pasina hatia. Leo watu kwa kukosa tauhidi wanaua watu, kukosa tauhidi yani. Kwanza katika yote yale niliyoongea, tujitahidini ala kulli halin wa nafis, mtu aifahamu tauhidi. Na ndio maana tukaweka hizi ratiba za kudarasishana na kukumbushana mambo ambayo yanahusu tauhidi. Tuishilizie hapa, lakini ushirikina madhara yake ni makubwa, ni hayo niliyoyataja na baadhi ya yaliyopatikana katika mazungumzo, na mengi ni ambayo sijayataja, lakini nimetaja kwa munasaba wa hili jambo la kuuawa watu kwa sababu itikadi za ushirikina. Subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka, wallahu a'la wa a'lam, wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.